Kwa jina naitwa Thabiti Darus Faina, mkurugenzi wa uchaguzi, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Lengo la mafunzo hayo ni kuwajengea uwezo watendaji wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa ngazi ya maafisa wa vituo ili waweze kutekeleza jukumu lao la uandikishaji ipasavyo. Na jumla tuliwaeleza kuhusiana na mafunzo ya vipi wanaweza kutumia VRD ambayo ni Voter Registration Device ili kuwaweza kuhakikisha mwananchi, lakini sambamba na hilo kuhakikisha wanafata matakwa ya sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018 ambayo imeelekeza mwananchi yoyote ambaye ana sifa ya kuandikishwa aweze kuandikishwa katika kituo, na yule ambaye amekosa sifa za kuweza kuandikishwa katika kituo anastahiki kujaziwa fomu maalum ili aweze kuendelea na taratibu nyingine. Na matarajio yetu kwamba wote watakaofika katika vituo tutaweza kuwahudumia pasi na shaka kwamba watendaji wetu wamewiva katika utekelezaji wa jukumu hilo, lakini sambamba na vifaa vyetu tayari viko tayari, na kiujumla vifaa hivi sasa vinaweza kufanya kazi vizuri zaidi kwa sababu tayari tumeshapata majaribio makubwa ambayo tumefanya uandikishaji katika kisiwa cha Pemba katika wilaya zote nne, na zoezi lilikwenda kwa ufanisi zaidi. Niendelee kutoa wito kwa wananchi wote wajitokeze katika vituo vya uandikishaji kwa sababu kila shehia imepangiwa siku tatu, kwa maana tutakaa pale sasa, asilete ajizi katika kutumia fursa yake ya kujiandikisha, azitumie ipasavyo hizi siku tatu ili iweze kumsaidia kuwa na uhakika wa kushiriki kwenye uchaguzi wa mwaka 2025. Wito wangu tena kwa wananchi hususan wenye mahitaji maalum wasiwe na hofu ya kufika vituoni kwa sababu tumewaandalia huduma maalum. Wakifika pale waweze kuhudumiwa wa mwanzo kuliko watu wengine wote watakaofika katika vituo vya uandikishaji. Hicho ni kipaumbele chetu kwa watu wote hususan wenye mahitaji maalum kupewa kipaumbele katika uandikishaji huu na wengine kuendelea, na tunawaomba tu wananchi watusaidie kuwapa kipaumbele kwa wananchi wote watakaokuja wakiwa na mahitaji maalum.